Lakini pia niwashukuru wananchi sana kwa mapokezi makubwa. Mwanza itabaki historia katika moyo wangu. Mumenijengea imani kubwa. Imani huzaa imani. Nataka niwahakikishie sitawaangusha. Nitatembea na ninyi. Nitatembea na ninyi katika maisha yenu. Nitatembea na ninyi katika shida zenu. Nitatembea na ninyi nikiwa ninawafikiria. Nitatembea na ninyi katika kutatua matatizo yenu. Naomba twende pamoja kwa ajili ya kuiletea nchi maendeleo. Na mimi nipo kwa ajili ya wanyonge, kwa sababu wao ndio walionipa madaraka. Mimi sio rais, uraisi mnao ninyi. Mimi ni mtumishi wenu, na nataka muamini kwamba nitaendelea kuwa mtumishi mwaminifu. Ninamuomba sana Mwenyezi Mungu kwa kupata hii nafasi nisije nikapata kiburi. Ninamuomba sana, na ninyi nawaomba muendelee kuniombea. Nataka hii nafasi niliyoipata iwe nafasi kwa ajili ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge, kwa sababu nina wajibu wa kutatua matatizo yao. Ndugu zangu wa wana Mwanza, ninawashukuru. Nashukuru maandalizi makubwa sana. Mimi niliishi Mwanza kwa muda mrefu. Kitangiri niliishi, Selemani Nasoro niliishi, Igogo niliishi. Kwa hiyo ninaifahamu sana. Nataka niwaambie sitawaangusha. Tutakwenda pamoja kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Sina cha kuwalipa, nitawalipa kwa kufanya kazi. Na sisi wote mliotuchagua hapa tuna wajibu wa kuwafanyia kazi. Hata hapa niliposimama nimeona marafiki zangu wako wengi, wazee wangu wengi nimewaona hapa. Inanikumbusha historia ya Mwanza. Hata ndugu zangu ninyi mliotoka Shinyanga, maombi yenu nimeshayaona kwa sababu yameshapigwa na picha. Tutayafuatilia, serikali ipo. Ndugu zangu, ninawashukuru, ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari mnafanya kazi kubwa. Mnafanya kazi kubwa kuwaelimisha Watanzania. Endeleeni kuwaelimisha Watanzania. Ninyi ndio mtaijenga Tanzania. Kalamu yenu na mawazo yenu yatajenga amani ya Tanzania. Ukikosea kidogo katika kalamu yako, ujue makosa yale yatazaa makubwa katika mustakabali wa nchi yetu. Endeleeni kufanya kazi zenu kwa weledi. Endeleeni kufanya kazi kwa kumtanguliza Mungu. Ninafahamu mna shida nyingi, lakini ninafahamu niko pamoja na ninyi. Mikakati yenu ya kuhakikisha waandishi wa habari wa Tanzania tunawaweka katika mipango mizuri iko pale pale. Ninawapongeza wanamuziki. Mimi kwa kweli nyimbo zinazoimbagwa hapa nafurahi sana. Wameimba vizuri. Ninawapongeza sana viongozi, waheshimiwa madiwani wote na walioandaa maandalizi haya. Ninawapongeza TANROADS, ninawapongeza wabunge. Ndugu zangu, niko pamoja na ninyi na kupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wewe ni kijana mdogo lakini unafanya kazi nzuri. Hujikwezi, uko pamoja na watu, uko kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Endelea hivyo pamoja na kamati ya ulinzi. Ndugu zangu, ninawashukuru. Mungu awabariki, asanteni sana. Tuendelee kumuomba Mungu katika maisha yetu ya baadaye.